Ndugu zangu katika maisha, sisi tunafahamu kwamba rijal qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Lakini sifa nyingine ni bima anfaqu, nafaka, kutoa gharama ya nyumbani. Na tunajua moja katika haki za mume kwa mke wake ni kumlisha, kumvisha, kumtunza vizuri, kumtibu, almuhimu kumpa zile huduma zote ambazo alikuwa anapewa kwa wazazi wake, yeye kumpa zile huduma na ziada. Hii ndio haki ya mume kwa mke wake, ipo kabisa kisheria na iko hivyo. Lakini kuna wakati mwingine mwanamume hali ya kiuchumi inakuwa sio nzuri, na maana tukazungumzia ile nguzo tatu za ndoa. Ya kwanza utulivu, ya pili mapenzi, ya tatu huruma. Zote zinafanya kazi kwa wakati wake. Hii ya huruma inaingia hapo. Ndugu zangu kina mama, nyinyi ni mashahidi. Kuna familia ambazo mume amepata ajali, labda alikuwa dereva, alikuwa nini, kakatwa miguu yake yote miwili. Sawa, zipo familia hizo. Yuko nyumbani, unatakiwa udai talaka kwamba hebu mume niachike. Sawa, hana kazi sasa. Utakuwa sio mwanamke wa Kiislamu unajua misingi ya ndoa. Huyu ni mume wako, mmeishi naye, amepata ajali, yuko nyumbani. Kinachoendelea pale sasa hivi ni huruma, nguzo katika nguzo za ndoa, kwamba huyu ni mwenzangu. Sasa mimi nitahangaika kadri ninavyoweza, nitaenda sokoni, nitapika vitumbua, nitauza nini, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nyumba chakula kipatikane, watu waende shule. Wala haitakuwa ni sababu mimi ya kumdharau au kumnyanyasa, kwa sababu kinachoendesha pale ni huruma. Hii sasa ni ajali imetokea, inatokea mtu hana kazi, amehangaika maofisini, amekosa kuajiriwa, hajaajiriwa, amehangaika kila njia, uchumi umetetereka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe biashara zako na ni zako zinakwenda vizuri. Kutetereka kwa uchumi wa mume wako ndio sababu ya talaka. Utakuwa hujajua Uislamu wako vizuri, kwamba mimi Allah amenikirimu na mtu wa karibu zaidi mimi kutoa sadaka zangu kumpa ni mume wangu kuliko kutoa sadaka nikampa mtu yote mwingine. Mume wangu nimpe sadaka zangu. Kwa hiyo mimi nitatoa hela zangu kama sadaka katika familia yangu au kama zaka ya biashara zangu, bila kumsimanga. Sadaka hutakiwi kumsimanga mtu. Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa maskini. Mke wake Fatima, mashallah, ametoka katika familia yenye uwezo, tajiri, ana uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza masuala ya zaka sio na nini, ile mwanamke alikuwa anajitambua, sema ya Rasulullah, naruhusiwa kumpa sadaka zaka mume wangu? Mbona naruhusiwa kumpa? Sawa eh? Katika ala alaqrabun, mpe. Pamoja na kuwa itarudi kwako, lakini unamsaidia, ile ni dhima na ni masuhulia kwake. Kwa hiyo kusaidiana katika maisha ya kiuchumi ni muhimu. Lakini kama swali linazungumzia mwanamume hafanyi kazi, hataki kufanya kazi, amekaa tu ameridhika, wewe ndio unaitoa pale nyumbani. Ikifika hatua hiyo, anza kumwekea vikwazo. Sisi tumeelewana? Anza kumuonyesha kwamba hii sio kazi yangu mimi. Mimi hela nilizozipata hizi ni za kwangu mimi, za kununua dhahabu zangu, za kununua vipodozi na nguo zangu nzuri, nipendeze mbele za watu. Hela nilizonazo mimi, baba yangu ana haki nazo, mama yangu ana haki nazo, ndugu zangu wengine wana haki nazo kuwasaidia. Sio za kwako. Wewe ulikuwa unatakiwa wewe unisaidie mimi. Anza kumwekea vikwazo kwa maana ya kuonyesha kwamba wewe una wajibu, unawajibika. Ikiwezekana mpe mtaji kwa masharti, afanyie biashara, aanze kujishughulisha, sawa, na kufanya kazi vile utakavyo. Lengo ni kutaka kumfanya arudi katika hali yake ya kawaida. Ikishindikana kabisa, unakhiarishwa wewe na sheria, ambapo ukiamua kudai talaka yako vizuri, kwa sababu yeye ndo ana wajibu wa kukutunza. Na ikiwa anafanya hivyo kwa makusudi kabisa kukutegea, una haki ya kudai talaka yako. Lakini kama unaona naweza nikamlisha, nikamvisha, nikamsaidia, ni mwenzangu, Mungu atakuja kumnyanyua huko baadaye, labda atajua majukumu yake. Fanya kwa kunuia kwamba unafanya sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana, nadhani nitakuwa nimejibu swali lako.